On July 2023, na before atoke alikuwa anataka kazi ya kwenda Saudi Arabia, na all along akiwa Kenya alikuwa ameambiwa anaenda Saudi Arabia. Alikuwa na meet na msichana anaitwa Faith pale TRM, na walimeet mara mbili TRM. Msichana alikuwa tu anaitwa Faith, ndio sistake anajua. After that kumeet ikawa atapelekwa Saudi Arabia akiwa Kenya, hivyo ndivyo alikuwa ameambiwa, na siku ikafika akapigiwa simu akaambiwa aende Huruma. Vile alifika Huruma ndio akapigia sistake akamwambia ameambiwa kwanza wanaenda Ethiopia, ndio wanapitia Ethiopia ndio waende Saudi Arabia. Juu msichana hajui ni wapi Saudi Arabia kama barabara ni ya Ethiopia. Msichana wakaenda na basi mpaka Ethiopia. Ethiopia alikaa for around 10 days, na katika hizo 10 days walikuwa wanakaa kwa hoteli wakiwa wasichana wawili, walikuwa wametoka Kenya wakiwa wasichana wawili, na walikuwa wanaambiwa wanafunzwa stori ya caregiving venye watakaa na Waarabu and what of you. Siku ilipofika ya kama leo, msichana Nduta akaambiwa na that kwanza watapeleka huu msichana mwenye wako na Nduta, yeye ndiye ataenda wa kwanza, then Nduta ataenda baadaye. So msichana Nduta hakujua kwenye msichana alienda. Then after that Nduta akakuja huyo mwenye walikuwa na yeye akamwambia, hii bag yako ni dogo sana na yenye ametoka nayo Kenya, hii bag yako ni dogo sana na ninaona ukienda huku unaweza taka kununua vita nini nguo zingine ama vitu zingine, hutaweza kukuja, hutaweza kukuwa na bag unafaa kukuwa na bag kubwa. So msichana akaenda akanunuliwa bag na akaletewa. Vile aliletewa bag hakuwa anajua kuna kitu iko ndani. So mwenye alimnunulia bag anaitwa John. So Nduta akapigia sistake na elezea vizuri, akamwambia nimeletewa bagi mpya na nikaambiwa nipack vitu na nimepack vitu zangu. So msichana akatoka wakaenda airport, mizigo ikapangwa na msichana akawa atapitia Qatar Airways. So ndege yenye alibukiwa ya kwanza ilienda Qatar. Vile alifika Qatar, before atoke Ethiopia wakiwa kwa nini, wakiwa kwa airport ndio akapewa visa na akaambiwa anaenda Cambodia. Akapigia sistake akamwambia nimeambiwa siendi Saudi Arabia, naenda Cambodia. Hapo akapatiwa $100. Akaambiwa $100 ni za kutoka wakifika Qatar atakaa 2 to 3 hours kwa nini ndio abuku ndege ndio achukue aboard ndege ingine, anaweza tafuta lunch. Alafu hizo zingine zenye zinabaki ndizo ata book ndege ingine kwenye atafika nini, akichukua hiyo ndege atachukua ndege ingine, hiyo ni yeye atajilipia. So the $100 was for that work. Vile alifika Qatar akapigia sistake akamwambia mimi naumwa na kichwa sana, sijui ni nini baya. Na sistake akamwambia anunue painkillers na akanunua na akamwambia akunywe maji. Hiyo ndio ilikuwa conversation yake ya mwisho na familia na sister yake. After that msichana alienda na final destination ilikuwa Vietnam. Hakupelekwa hata hiyo Cambodia, ilikuwa Vietnam. Na vile alifika Vietnam kucheck in, ikapatikana ako na kilo 2 za cocaine.
Thank you so much guys for watching this channel. So guys, hii story ya Margaret Nduta imekuwa mi kwangu imenikalia complicated sababu Nduta aliweza kutoka hapa Nairobi na bus akafika Ethiopia na bus. Kuna bus inaendanga Ethiopia, mi I don't know. But guys, hapo kuna venye haieleweki. Akakaa Ethiopia 10 days. After 10 days akabukiwa ndege hapo Ethiopia akaenda Qatar. Qatar alienda kwa airport. Hakutoka nje ya airport. Alienda kwa airport, alipewa $10 ati alipe ndege ingine. Ukilipa ndege kwa airport, hapa Qatar mahali alipandia ndege hapo kuenda mahali alikuwa anaenda, si inalipangwa once mpaka ile inji unaenda. Haya, hizi mizigo zenye alikuwa amebeba, hii briefcase yenye ilikuwa imewekwa hiyo miandarati, Wakati iliwekwa kwa ndege pale airport ya Ethiopia, si mpaka ilikuwa iende mpaka ile nchi yenye anaenda. Alilipiwa ndege kutoka Ethiopia akafika Qatar. Qatar alikaa 2 to 3 hours ndio apande ndege, ndio aboard ndege ya kuenda hiyo ni Vietnam ama sijui wherever. Au nao unajua hapo kusema tu not unless ule mtu mwenye hajai panda ndege ndio hawezi elewa, but kama alikuwa anaenda hiyo Vietnam kutoka Ethiopia, hiyo ndege ingelipwa kutoka Ethiopia mpaka hiyo Vietnam. Au kama afike Qatar alipe ndege au nao haiwezi. Mzigo yake iliwekwa kutoka Ethiopia kushukishwa Qatar, tuseme ilikuwa ndege ilikuwa imelipwa kutoka Ethiopia to Qatar, kushukishwa Qatar mpaka ingie ichekiwe, ipite through hiyo process yote ya kuchekiwa hapo, hiyo miandarati haikuonekana. Hey, hapo hii story ya Margaret Nduta imekuwa refu hata haieleweki kabisa. Wanasema wakati alifika Ethiopia alienda na bus kutoka Kenya, alienda Ethiopia na bus kama inaendanga sijui. Haya, kufika Ethiopia alikaa 10 days. Mahali alikuwa anakaa, wanasema alikuwa anakaa kwa airport akitrainiwa caregiver au aje sasa. Hakuwa anakaa kwa airport, alikuwa anakaa Ethiopia tu, maybe tuseme ni kwa boma ya mtu. Alikuwa anatrainiwa kufanya kazi ya caregiving. Hii story iko complicated, iko very complicated. So hii story ya Nduta, hapana. Tumwombee tu juu hii sasa hatuwezi elewa. Na hiyo ni kitu ilifanyika 2023. 2023. So guys, mi nimejaribu kusikiza hii story, hii story ya Margaret Nduta sijaielewa kabisa, si haiku ijaeleweka. Ijaeleweka. Kuna mambo inafichwa fichwa hapo hivyo, inafichwa fichwa kabisa, haijakuwa haijaelezwa venye juu vile alitoka hapa Kenya kwenda Ethiopia, ati kukaa Ethiopia 10 days akifunzwa sijui caregiving. Kutoka Ethiopia alipiwa ndege ya kwenda Qatar, aliland Qatar airport. Inasemekana airport ya Qatar alikuwa akae 2 to 3 hours ndio aboard ile ndege yenye alikuwa ameambiwa anaenda Saudi Arabia, akapata yeye yenye mahali alikuwa anaenda sio Saudi Arabia. Sasa hii ndege zinafaa ikuwe ililipwa hapa Ethiopia, ndio akifika si anaenda, alikuwa anaenda anakaa 2 to 3 hours kwa airport ya Qatar, hapo ndio aboard ndege ingine. Hakuna venye angejilipia tena, na inafaa ikue imelipiwa Ethiopia. Ilienda, alikuwa alipewa $100 aende akajilipia aje, aende akajilipie ndege pale Qatar aje. Unajua hata hapo ni hapo tu tumechanganywa tu venye hatuwezi kuelewa. So guys, hapo kuna mambo hapo ilifanyika, kuna Kiswahili mingi hapo yenye haitokelezewi, haieleweki. Haieleweki kabisa, haieleweki. Tumwombee tu juu sasa hii mambo inayo hapana. Inayo hapana. Sasa huwezi elewa ni business ya miandarati alikuwa in, huwezi elewa. Lakini hata kama wewe mwenyewe shida zimekukumba aje, hatukatai, tuko na shida, hii Kenya yetu imejaa shida. Hata kama shida zimekukumba aje kabisa, hiyo process yote au comes Nduta hakuwahi elewa hapa kuna venye hakueleweki. Na hiyo agent yenye alienda ilikuwa ofisi gani yenye ilimpandisha bus impeleke all the way mpaka Ethiopia? Na anajua vizuri sana wenye wanasafiri wanaendanga na ndege, kwani wanaendanga na bus? Hapo sasa, hapo nao kuna swali. Nduta inasemekana alikuwa na msichana mwingine, walipandishwa bus waende all the way Ethiopia. Kutoka Kenya kuenda Ethiopia na bus inachukua siku ngapi? Si inachukua wiki mbili, hata kama basi inaenda, tuseme basi inaenda Ethiopia, mi haki sijui, but kama inaenda si inachukua kitu kama wiki mbili. Hiyo nayo ieleweki. Akafika Ethiopia, Akakaa 10 days. Hapana, ai, a hapa mambo ni mingi, mambo ni mingi, mambo ni mingi yenye imefichwa yenye hatuwezi elewa. Huyu mwenye anatuelezea hapa atuelezee ile ukweli, ni nini ilihappen kwa Margaret Nduta na ni nini imefanya akafungwa Vietnam, alifikaje Vietnam akaweza kufungwa akahukumiwa kifo, ati alikuwa amebeba mihadarati. Atuelezee ni biashara alikuwa anafanya ya kuuza mihadarati, alikuwa na hao wenye wa mihadarati, si ati alipakiwa bila kujua alipakiwa mihadarati. Hii kitu inaeleweka, si ati kukua ati alipata bag, alinunuliwa bag ingine Ethiopia kubwa, hiyo bag akaangalia haikuwa na kitu na kumbe ilikuwa imepakiwa mihadarati ati na ikaingizwa kwa ndege pale Ethiopia, ikaweza kupita ikafika Qatar, ikaingia tena kwa ndege ingine ikaenda. Ukilipa ndege mahali umelipa kufika hapo ndio mzigo wako unaendanga kutolewa, so itabidi uchukue mzigo wako hivi. Kama utalipa ndege ingine kwa hiyo airport, luggage yako utalazima utaichukua hapo ukuwe nayo, so itachekiwa tena ndio ingie tena kwa ndege ingine.